Mkoani Arusha, mvua zilizonyesha kwa zaidi ya saa 5 usiku wa kuamkia leo zimesababisha mafuriko yaliyoharibu mali na miundombinu hususan barabara na kukwamisha baadhi ya shughuli za kijamii. Hakuna taarifa za vifo wala majeruhi zilizoripotiwa kufuatia mvua hizo, lakini kilichoshuhudiwa ni uharibifu wa mali na mamia ya wakazi kukosa pa kuishi kutokana na maji kuzingira nyumba zao. Ramadhani Mvungi ana taarifa kamili.
Kijenge Arusha. Familia hii ya Njau kwa kushirikiana na majirani ipo kwenye jitihada za kuokoa thamani chache zilizosalia baada ya zingine kusombwa na kuharibika kutokana na maji kuzingira ndani na nje ya nyumba.
Alipovunjika ukuta ukavunjika na huu tena. Nikaenda kufungua geti kule. Kwa hiyo maji yakaja yakaingia ndani. Ya ndani yamejaa, nguo zote ndani zimechukuliwa. Baba, ilikuwa ni ngumu kwa sababu kwanza mzee alikuwa ameshuka kwa ajili ya kuyafungulia kule geti yapite. Yeye anafika kule na naona ukuta unavunjika, nikafikiri maji yamefika. Kwa hiyo bahati nzuri alikuwa ameshaingia ndani. Ilikuwa ni hali ngumu sana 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 sana.
Eneo jingine lililokumbwa na adha hii ni Sombetini. Wakazi wake wanasema wamelazimika kuwaokoa watoto kwa kuwatoa nje baada ya kutoboa mapaa ya nyumba kutokana na milango na madirisha kuzingirwa na maji.
Nimeamka mida ya saa 8 kuchota maji. Nimekinga maji. Baadaye ghafla nikaona maji. Mbona huu mtiririko wa maji ni mengi? Nikamwamsha kijana, nikamwambia naomba njoo huku nje, mbona naona hali sio nzuri. Kijana akatoka. Kutoka akasema, hey, mama kweli maji ni mengi. Tunafanyaje sasa? Nikasema hamna la kufanya sasa, hapa ni mkesha, hatulali, ni tupambane na haya maji. Punde si punde maji naona yamejaa. Tukisogeza hiki maji hayo, tukisogeza hiki maji hayo. Nikasema sasa tunafanyaje? Hamna la kufanya. Ndio kama mnapoona hili kochi hapa. Nimejaza diaba lile maji, kochi nimeliweka juu, ndio nikamweka huyo mtoto mdogo.
Kwenye saa 11 eneo la kuelekea kwa Maganga palikuwa pana hali mbaya sana, ambapo nilipofika kukuta nyumba 9 zote zimezingirwa maji, imekuwa kama bahari, kiwango ambacho hata kutoka kuingia kule maji ilikuwa inapita katikati ya kifua. Muda huo nikaomba msaada haraka sana kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akajaribu kutuma fire, wakaja tukapambana nao kwenda kwenye kufanya uokoaji, tumewatoa watoto wengi sana.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo akiwa ameambatana na viongozi wengine wa jeshi la polisi pamoja na wale wa zimamoto na uokoaji amezuru kwenye baadhi ya maeneo yaliyokumbwa na kadhia hiyo, ambapo amezielekeza mamlaka husika kufanya tathmini ya haraka na kubaini athari zilizojitokeza ili kurahisisha zoezi la kuwasaidia wahitaji na kurekebisha miundombinu iliyoharibika.
Zile nyumba ambazo zimezingirwa tumefanikiwa kuwatoa kwanza watu ili kuepusha madhara kwa binadamu. Labda chanzo halisi kinachoonekana cha wazi cha mafuriko haya ni kuziba mwelekeo wa maji, yani mitaro.
Kwa mujibu wa wenyewe, sasa hivi maji mnaweza kuona imefika kwenye magoti, lakini wanasema maji yalikuwa imefikia hapo. Lakini kwa jitihada kubwa za jeshi letu kabambe la zimamoto na uokoaji chini ya Mr. Komba na jeshi la polisi wameweza kuokolewa. Mpaka sasa hivi hatuna madhara kwa binadamu, lakini athari ndio hii inayoonekana.
Wataalamu wa ardhi, wataalamu wa masuala ya barabara kwa maana ya TARURA na TANROADS, ili kwa pamoja waje wapite kwenye maeneo haya, waangalie changamoto zilizopo, waangalie athari zilizopo, na baada ya hapo watuletee mapendekezo na taarifa rasmi ya hatua za kuchukua.
Maeneo yanayotajwa kuathiriwa zaidi na mvua hizi ni Kijenge, Ngusero na Mianzini. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.